Briefly, please.
Okay, mi kama Wanjala, my friend, one term is real. Kwa sababu spirit ya Baba Raila Amolo Odinga imeingia kwa hao vijana, Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Kibagendi, na huyo Onyonka. My friend, unaona hao vijana watano? Hao vijana watano wanapeleka huyu William Ruto nyumbani.
Ndugu,
Hata wewe mwenyewe saa hii ukiangalia ile mkutano yenye wamekuwa naye last meeting, unaona ya kwamba ile wave yenye ilikuwa ni ya Raila Odinga.
juzi
Yaani unajua ukizaa mtoto, mtoto wa nyoka ni nyoka. Unaona? So hawa ni watoto wamelelewa na Raila Amolo Odinga. Na ile nguvu wako nayo, uliona baba akisema kesho ni kwa barabara, pia yeye atatokea kwa barabara. Na hao walisema tutatokelezea kesho, watakatokelezea. So unaona hii the current regime imesema kesho hakuna mkutano. Wamesema aje liwe liwalo, watakuwa Kakamega. Yaani hao ni wale vijana hawaogopi chochote.
Nilikuwa ninakuuliza kwa sababu nimefika kutamka jina Honorable Anthony Kibagendi, somebody like that one. Tuliona alitolewa parliament in a commanding manner whereby aliweza kupatikana na makosa ya kujaribu kuzungumzia parliament vibaya. Wewe, do you think maybe ni ilikuwa kwa njia mzuri ama from your perspective alitolewa kwa njia gani kulingana na wewe?
My friend, let me tell you something. Unaona Kibagendi si yule mtu anahongwa, na hao vijana walikuwa wanataka wahongwe. Edwin Sifuna abaki peke yake, ajue anapiga kelele peke yake. Na sasa venye walikataa kuhongwa, that is why kwanza wewe hata nikikuuliza tu swali, the Speaker of National Assembly atumii ile hekima kama speaker, anatumia ile kutoka State House, anatumia call kutoka State House, toa mtu fulani mahali fulani. Hiyo sasa wewe ni speaker wa aina gani?
So do you justify chenye kilimfanyikia? Like, unajua nataka kwanza si poa, that is the fact, eh?
Bwana, si poa, si poa, si poa.
So maybe unaweza suggest nini kwa saa hii maybe hata Wakenya waweze ku work na?
Hata Wakenya wote si poa. Hii parliament ifunjwe tuende kwa uchaguzi, kwa sababu na speaker aende nyumbani. Hii speaker sio fair. Speaker amelalia side moja. Unajua kama wewe ni speaker hufai kulalia side moja.
Yes.
Speaker amelalia side ya serikali. Anaona unajua Sifuna anatoka karibu na Speaker of National Assembly. So ameona ile wave ya Sifuna, ndio maana anataka kufight wale surrounding wa Sifuna. Unanipata? So mimi nataka kuambia speaker kwa sababu yeye ndio kila kitu pale National Assembly. Mimi kitu nataka kumwambia ache kumbafu, afanye kazi kulingana venye nafaa. Mimi hiyo ndo ujumbe naweza ambia speaker.
Tukimalizia, tuliona gari la Mheshimiwa Edwin Sifuna liliweza kuchapwa na mawe. Ni nini unadhani maybe inaweza changia zaidi, kwa sababu tuliona hadi alikuwa ashaitisha usalama.
Wanataka waokopeshe Edwin Sifuna asitokelezee kwa mkutano. Unaona? Lakini mimi nataka kuambia Mheshimiwa Edwin Sifuna ndio unajengwa kisiasa. Unaona? Ndio hata William Ruto kuna time alipigwa hapa Jacaranda mawe. Unaona? Lakini si alikuja akaongea na watu, hata yule aspirant wake alipigwa mawe kwa kichwa hapa. Yule anaitwa Mridhi. Si alipigwa mawe hapa kwa Jacaranda. Na sisi tunataka kuambia Sifuna hivi. Hata wakupige mawe, utoe damu. Hiyo damu ikitoka hivi, my friend, hiyo damu ya Sifuna ikitoka, ndio watakuwa wamefanya Sifuna amekuwa famous na ndio atakuwa president mbele ya Wetangula na Mudavadi.
So far so good. So far so good. Tuliona Mheshimiwa Oburu Odinga kule Siaya akijaribu kusema kwamba pia kesho wako na rally kule Siaya, na hiyo rally inaenda kufanywa kwa njia moja ya kumkaribisha nyumbani.
Sasa unakaribisha mtu mwenye
Akamalizia, ndugu, naomba nikwambie, akamalizia kusema kwamba kule Siaya ni kwao na itakuwa kama njia moja ya kumkaribisha nyumbani baada ya kupatiwa uongozi wa ODM.
Anakaribisha, kwani alikuwa anaishi wapi?
Swali ni je, alisema kwamba anaweza tamani chama cha ODM kinegotiate hadi kuhusiana na kiti cha deputy president. Unaweza sema nini sasa? Naona uko na mbio sana ya kusema.
Sasa my friend, mimi nataka kuuliza Oburu, unakaribishwa nyumbani kwani ulikuwa wapi? Wewe kitu ya kwanza uliacha mabibi zako wawili wanaishi US.
Wewe enda US ulete bibi zako wakae hapa ndio tunaweza karibisha sababu wanaishi US. Sasa Oburu namkaribisha na anaishi hapa. Anaishi hapa tunaenda kwa kumbe alikuwa anataka Raila akufe akimbie mbio aende arudishe Mama Ida. Si Mama Ida mwenyewe amesema. Ati Oburu alikuwa anasema oh atamlinda vizuri. Kumbafu kabisa. Kama bibi zake wamemshinda wako US, andae sana Mama Ida. Mimi nataka kusema hivi, Oburu, wewe kama unataka homecoming, enda ulete mabibi wakae hapa.
Alisema wapi?
Nani anaenda kukaribisha Oburu?
Ninakuuliza
Ndio pia mimi nakuuliza, nani anaenda kukaribisha Oburu?
watu wa kwao, nakuuliza hivi, sikiza kwanza.
Watu wa kwao kwani watakukaribisha bila bibi?
Acha kwanza, acha kwanza.
Ah, bibi ndiye anafaa kukaribisha kwa nyumba.
Kuna kitu umesema, acha ndugu, kuna kitu yenye umesema hapa kuhusiana na nani, mke wa Raila Odinga.
Wewe unaenda kukaribisha na mwanaume mwenzako.
Tafadhali unaweza clarify vizuri Wakenya waelewe, kwa sababu umekaribia kusema kwamba maybe
Mama Ida mwenyewe amesema Oburu wakati Raila alikufa akakimbia kwake kwa nyumba. Akamwambia Aida, mimi nitakulinda vizuri, nitakutunza vizuri. Sasa Ida mwenyewe akamuuliza Oburu, uko na bibi wawili? Hawa mabibi wote walikutoroka. Unajipikia kama kupe. Unataka mimi unipeleke wapi?
tukimaliza unaweza ambia nini Wakenya?
Mimi nataka kuambia Wakenya, ati Oburu anataka mumkaribishe huko kwao. Wanaume, Oburu anataka mumkaribishe kwao kwa sababu hana bibi. Mwende mchae huko mumkaribishe. Lakini sisi kama watu wenye wako na bibi na tunajielewa, hatuwezi karibisha mtu bachelor. Ya mwisho.
Sasa Oburu ni
Mkutano yenye itakuwa huko Siaya. Mkutano yenye itakuwa Siaya. Sisi tunajua party leader wa ODM ni Winnie Odinga. Oburu Odinga yeye kusema ukweli tunangojea siku yake ifike.
Lakini hatujaona Winnie Odinga akiwa recognized kama kiongozi wa ODM.
Bwana Winnie Odinga ndio party leader. Unajua, wacha nikwambie, Oburu anakimbia ako na certificate ya chama. Ako na certificate ya chama. Anajua certificate inalala wapi?
Nini ina justify chenye kina justify sasa Winnie akuwe kiongozi wa ODM?
Anajua certificate ya chama iko kwa nyumba gani? Ndio ako na party certificate ya chama ya ODM. Bwana mtu kama Oburu anajua ya kwamba anaweza toa pesa kwa party ya ODM, atoe tuone bila certificate atoe. Aende atoe pesa ya ODM. Waje hiyo pesa ya Ruto anawapea, waende kwa chama, si wako na pesa, si Raila si amekufa akaacha pesa kwa ya ODM ya chama. Pesa ya chama si iko. Oburu kama yeye ni mwanaume, enda Oburu ukatoe pesa ya chama tukutambue bila certificate, na certificate iko na Winnie. Mimi Winnie amenionyesha jana certificate ya ODM. Sasa Oburu ni nani? Bwana, shika hii mic.
Anyway, thank you so much.
Mimi siwezi kubali uongo ati Oburu akuwe party leader. Anakuwa party leader bila certificate. Oburu wewe ndio kae huko nyumbani ukufie huko.
Ngoja siku zake za kufika.
Wow.
Hii kitu iko imewaka. Nilikupatia microphone ama ni moto iliisha?
Mimi sijui.